Waletee kila chama kilivyokatwa, kimekatwa shilingi ngapi, zilingane na mlichopokea. Lazima mtoe risiti kwa vyama hivyo. Wakienda mkaguzi akienda kukagua akute pale kwenye chama mliuza shilingi ngapi, shilingi kadhaa, hizi zilienda wapi? Kwenye sesi, risiti zake ziko. Zilizoenda TACRI lazima ziwe na risiti, zilizoenda chama cha ushirika lazima ziwe na risiti. Hakuna hela ambayo inaingia bila risiti. Tutajuaje? Huyu anayeposti kwenye vitabu ataposti kutumia nini kama risiti hujatoa? Anayeenda kurekodi anarekodi vipi? Reference inakuwa ni nini? Vyama vyenu vingi mnapokea michango kwa watu, hamtoi risiti. Unarekodi vipi? Hela za ushirika lazima zifuate taratibu. Kwa hiyo mimi nasema lazima wote tufuate taratibu. Na hivi vyama vyote vilivyokula mali za nyuma, kikiwemo chama cha Isayura ambacho kwenye hoja za uchaguzi kuna gari mtu katoroka nalo, mwambieni yule alirudishe, yaani atakuwa salama. Maanake mimi nilipoona hali iliyoko hii, nilichofanya nilimwita mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU nikamkabidhi ripoti, kashughulika nao. Bado hawajaja kwenu, mtazihama nyumba. Na nimemwagiza anaposhughulikia atumie sheria ya uhujumu uchumi. Sheria ya uhujumu uchumi ukiwekwa ndani haina dhamana mpaka ulipe. Ulipe utajua mwenyewe. Sasa nawaambia nyinyi ndugu zangu, wapiga kura wangu, viongozi wangu wa vyama, kama ulikula karudishe, kakope benki, weka rehani kajumba kako, weka rehani shamba lako, karudishe hela yako. Na nimewaagiza akirudisha mtu hela, mwacheni aendelee kula maisha, msimsumbue tena. Na mimi na uhakika wengi kama amerudisha hela sikatubu, na Mungu amesema naye tubu anasamehewa, si ndio? Sasa kama ametubu dhambi, kwa nini aendelee tena kusota? Huyu aendelee kula maisha tu sawa. Lakini usipotubu my friend, tutakubatiza kwa moto. Tusije.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wadau wa kilimo wameomba serikali kutilia mkazo wa uhamasishaji wa Tanzania kunywa kahawa inayochakatwa na wazawa ili kuimarisha soko la kahawa ndani ya nchi badala ya kuwa wategemezi wa soko la nje.
Kinachoathiri kwa sehemu kubwa soko letu la kahawa na bei kupanda na kushuka ni kwamba unywaji wa kahawa nchini ni mdogo, ni kati ya asilimia 7 mpaka 10 tu. Kwa hiyo asilimia 90 mpaka 93 tunategemea katika soko la kahawa. Kwa hiyo kahawa yetu yote ambayo tunaizalisha hapa nchini tunategemea kupata manufaa kutoka katika soko la dunia. Tujitahidi kwamba pamoja na kutegemea kuuza kahawa yetu katika masoko ya dunia, lakini na sisi pia basi tuanzishe utaratibu wa kuitumia kahawa yetu ili tujitahidi kuongeza soko la ndani.
Hatujakuwa na viwanda, hatujakuwa na makampuni ambayo yanatengeneza kahawa yanatawanya kwa ajili ya kuuza, ama wanatengeneza kahawa wanaipeleka mitaani. Mkulima ukisema leo chakati ile kahawa ukaiuze, itakuchukua muda.
Tunaangalia pia masoko yaliyoko jirani. Kwa mfano Afrika Kusini wanahitaji zaidi ya tani 50,000, hatuitumii. Kwa hiyo tunafikiri tukianza na sisi kunywa wenyewe, lakini pia tukajenga viwanda vya kutengeneza kahawa ya kwetu ndani, tukaichakata vizuri ikawa katika ubora, tukanywa, hiyo itatusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko la uhakika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.